Ya Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, anza kuitia jina la Yesu, anza kuitia damu ya Yesu, anza kuitia damu ya ukombozi. Kuna nguvu inatokea kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Mamlaka za giza, falme za giza zimeshaanguka sasa. Kila maneno ya kunenewa, kila alama za kutendewa, kila mchoro wa kucholewa, kila ishara ya kufanyiwa, iwe ni kupitia jina lako, iwe ni kupitia nyayo zako, iwe ni kupitia alama za miguu yako, alama za mikono yako, nguo zilizovaa, nywele za kwanza, kitovu cha kwanza, au vitu vya kulisha au vitu vya kunyweshwa kwenye ukoo, sadaka za ukoo, sadaka za kifo, sadaka za kaburi, sadaka za mauti, sadaka za vifo, kila sadaka zote tunazikanseli, tunaziharibu, tunajichomoa kwenye sadaka zote, sadaka za kichawi, sadaka za kishirikina, sadaka za wafu, sadaka za wafu zilizoleta ugonjwa, zilizoleta mateso, zilizoleta magonjwa, magonjwa kama kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa mbalimbali yote ya kila aina kwenye miili yetu, tunayakataa, tunakataa hizo sadaka, tunajitenga nazo, tunajichomoa. Anza kuchomoka kama risasi, anza kuchomoka kama risasi, chomoka, chomoka, chomoka. Tunajichomoa kwa jina la Yesu Kristo, tunajichomoa kwa damu ya Yesu Kristo, kutoka kwenye kansa, kutoka kwenye uvimbe, kutoka kwenye ukimwi, kutoka kwenye udhaifu wa kila aina. Tunawachomoa watoto wetu, tunachomoa madhabahu za Bwana, tunachomoa watu wa Mungu, tunachomoa ndugu zetu, tunachomoa ukoo wetu kutoka kwenye ukoo wa shetani, kutoka kwenye majumba ya shetani, tunajichomoa kutoka kwa wakuu wa giza, falme na mamlaka, jeshi la pepo wabaya. Rakakakakakakaka. Anza kujichomoa, anza kuchomoka kama risasi. Rikakakakakakaka, rikakakakakakaka. Sisi ni vita, vita ya mbinguni. Sisi ni silaha, silaha za Mungu. Sisi ni jeshi, jeshi la mbinguni. Rikanarakayada, rikanarakayada, rabababababa, rabababababa. Rehema ya Mungu imeshafika, jeshi la Mungu limeshafika, Roho Mtakatifu ameshafika. Ayayayayayayaya, ayayayayayayaya. Ah! Nguvu inashuka, mamlaka ya Mungu anashuka, Roho Mtakatifu ameshashuka, jeshi lote la mbinguni limeshashika, mbingu imeshafunguka. Naona malaika Fanueli, naona malaika Ragueli, naona malaika Sarakaeli, naona malaika Mikaeli, naona malaika Gabrieli, naona malaika Rafaeli, naona malaika Remieli, naona malaika Yurieli. Wote wameshafika hapa, wapo wanaponya, wapo wanakomboa, wapo wanatakasa, wapo wanajenga, wapo wanabomoa kila giza na kujenga ufalme wa Mungu. Wanabomoa giza, wanabomoa magonjwa, wanabomoa mateso, wanabomoa vikwazo, wanabomoa vifungo, wanabomoa ishara, wanabomoa alama zote za giza, magonjwa ya kila aina. Naona malaika wapo wanaponya, malaika Rafaeli yupo anaponya, malaika Mikaeli yupo anafungua, malaika Remieli yupo analeta nuru, malaika Gabrieli yupo analeta taarifa ya Mungu. Rika na rakaya da. Naona rehema na msamaha, naona rehema na msamaha. Fanueli, Ragueli, Sarakaeli, Rinka Kanse Kaerora, wapo wanaangusha kila madhabahu za kichawi, alama zote za kichawi, roho za visasi zinatanguliwa sasa, ishara za kichawi zipo zinatanguliwa sasa, alama za giza zipo zinaharibiwa, kila chochote cha kufanyiwa tulichofanyiwa kutoka kwa mama na baba, kutoka kwa babu na bibi, kwenye ukoo wetu Bwana, tunajichomoa, tunajisajili kwenye ukoo wa Yesu Kristo, ukoo wa Yesu Kristo, ukoo wa afya, ukoo wa uzima, ukoo wa mafanikio, ukoo wa ushindi, nyota kung'ara, maisha kung'ara. Tunajitenga na kila roho za hasira, kukosa roho ya upendo. Tunajitenga na kila roho za maasi, roho za masengenyo, roho Za uovu, roho za ibada za sanamu, roho za machukizo, roho za machukizo tunajitenga nazo, roho za uzinzi, roho za giza, roho za giza, roho za uongo wa kila aina, roho za mauaji, roho za mauaji, roho za mauti, roho za mauti, roho za magonjwa tunajitenga nazo sasa. Anza kujitenga kwa jina la Yesu na kila roho za mauti kwa watoto, roho za mauti kwa familia, roho za mauti kwa nyumba, roho za mauti kwa biashara, roho za mauti kwa hatima, roho za mauti kwenye maisha yetu. Rikanarakaya dadada, rikanarakaya ya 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 ya. Naona mbingu imeshafunguka, naona roho wa moto ameshafika, roho wa sauti ameshafika, roho wa upepo ameshafika. Soma Matendo ya Mitume 22:22, soma Matendo 1:8. Tunaona ukaja uvumi kama upepo ukajaza nyumba, watu wakapata ndimi za moto, mamlaka ya Mungu yakashuka, nguvu za giza zikaanguka. Sasa ni sasa, ni muda, ni sasa. Ya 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 roko kanda rakaya dada. Mashariki moto, magharibi moto, kaskazini moto, kusini moto, kaskazini moto. Makaburi yote ya ukoo yameshateketea na moto sasa hivi. Roho zote za visasi vimeshateketezwa, zimeshafungwa kwenye gereza la milele. Roho zote za visasi za ukoo kutoka upande wa baba mama, kutoka wa mume mke, zote zimeshafungwa sasa, zimeshateketea kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Acha uchovu, acha kulala, acha kusinzia. Ni muda wa vita, ni muda wa vita, ni muda wa vita. Acha uzembe wewe, acha uzembe wewe. Ni muda wa vita. Watoto wako lazima wawe salama, maisha yako lazima yawe salama, afya yako lazima iwe salama, njia za maisha yako lazima ziwe salama. Lazima upate mafunuo, lazima uote ndoto, lazima uone maono, sio kutembea gizani. Rikakakakayayaya. Omba, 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 omba. Moto umeshawaka, jeshi la mbinguni limeshafika. Rikakakakaradada, rikakakakaradadada, rikanarakaya dada, rakakakakakaka. Kuna jeshi limeshafika, mamlaka ya Mungu yameshafika, mtaa umeshafunguliwa, ardhi imeshafunguliwa, roho zote za ukoo zimeshahukumiwa sasa. Kila chochote cha giza tumeshajitenga nacho, damu za ukoo tumeshajitenga nazo, damu za dhambi, damu za laana tumeshajitenga nazo, damu za magonjwa tumeshaziangusha, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya mwili, magonjwa kwa watoto wetu, magonjwa kwenye maisha yetu, kila chochote cha giza, anza kutamka, anza kutamka, sema natamka, mimi ni mzima, mimi nina afya, sina ugonjwa wa kila aina, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa ufalme, mimi ni kutoka juu, mimi sio wa chini, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, ni mwana wa ufalme, ni mwana kutoka juu, ni kutoka mbinguni, kwenye kiti cha enzi, kwenye ulimwengu wa roho. Nimekaa na Yesu Kristo, nilikufa nikafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Nina jina jipya watu wasiolijua, nina jina jipya watu wasiolijua, jina la Bwana, jina la Bwana, jina la Yesu Kristo. Rikanarakayara rekakabosikaria rikanarakaya rarara. Omba, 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 omba. Kuna jeshi limeshashuka, mbingu imeshafunguka. Naona magurudumu ya moto, naona ishara kutoka mbinguni, naona madhabahu kutoka juu yenye koka ya moto, yenye kuwa ya moto, madhabahu ya moto kutoka kwa Yesu Kristo, madhabahu ya moto kutoka mbinguni, madhabahu ya moto kutoka mbinguni. Ishara zote kwenye madhabahu haya zimeshaanguka za giza, ishara za Mungu zimeshaletwa kwa watoto wetu, kwa familia zetu, kwa wake zetu na waume zetu, kwa madhabahu na wote wanaohusika. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, fire of God, fire of God, fire of God. Tunakuita Bwana Yesu, tunakutegemea Bwana Yesu. Rika kara da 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 da, rika kara da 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 da, rika kakara da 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 da. Mbingu funguka kwa jina la Yesu Kristo, mbingu funguka kwa jina la Yesu Kristo. Sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, maana maandiko yanasema Mungu ana ufunguo Yesu ana ufunguo wa mbingu, wa dunia na kusema yeye ameshinda ili apate kushinda. Yeye ameshinda ili apate kushinda. Rikakara dadada, rikakara dadadada. Hakuna uharibifu tena, hakuna ugonjwa tena, hakuna mateso tena, hakuna kansa tena, hakuna uvimbe tena, hakuna ndoto mbaya tena, hakuna kushindwa tena, hakuna wadudu wa kichawi tena, hakuna wadudu wa kichawi tena, hakuna kuvamiwa na wadudu wa kichawi tena. Kila ishara zote za giza, hakuna kukimbizwa tena na manabii wa uongo, hakuna kufuatwa tena na roho za kikahaba, hakuna kufuatwa tena na roho za kichawi, roho za mizimu, roho za magonjwa, roho za majini. Kila aliyehusika tunayatupa, tunayatoa, tunayahukumu. Ninayahukumu sasa roho zote za ukoo, ukoo wa Mwebesa tunazihukumu sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ukoo wote wa Banyanga, roho zote tunazihukumu dakika hii kwa damu ya Yesu Kristo. Ukoo wa Kibaka, roho zote tunazihukumu, zinazoinuka, zinazoinuka tunazizika kwa damu ya Yesu Kristo, tunazifunga gerezani kwa damu ya Yesu Kristo. Rikakakakaka, ona malaika Mikaeli yupo anazifunga hizo roho zote, yupo anazihukumu hizo roho zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho za magonjwa zimeshahukumiwa sasa, kila roho za mateso, kila roho za kushindwa, kila roho za kata tamaa, kila roho za woga, kila roho za mashaka, kila roho za wasiwasi, roho zinazotesa watoto wetu, roho zinazofunga watoto wetu, roho zinazofunga madhabahu, roho zinazofunga watu kutoka mitandaoni, kila mahali na kila sehemu, roho za magonjwa zinazoharibu roho za Mungu, zinazoharibu kanisa la Mungu, zinazoharibu watumishi wa Mungu, kila roho zote kwa jina la Yesu Kristo zimeshahukumiwa. Wa mashariki zimehukumiwa, magharibi zimehukumiwa, kaskazini na kusini, angani na ardhini, kitaifa na kimataifa. Rongo kande kasia sandeko dihudiada, kila mikataba tuliyoingia kwa kujua au kutojua, mikataba ya kiganga, mikataba ya kichawi, mikataba ya zinaa, mikataba ya kishirikina, mikataba ya mapepo, mikataba ya majini, mikataba ya ndoa, kila mikataba yoyote isiyo ya Mungu tuliyoingia, anza kujichomoa kama risasi, anza kutoka. Sema najiosha, ninajikomboa kutoka kwenye roho za zinaa, kutoka kwenye roho za ukoo, kutoka kwenye roho za kifamilia, kutoka kwenye roho za dhambi. Rika narakaya da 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 da. Ay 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 ay. Omba, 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 omba. Moto wa Mungu umeshafika. Niko ambaye niko, yeye mfalme wa falme, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu mwenyezi. Yeye Shaddai ndo jina lake, Eloi ndo jina lake, Elohim ndo jina lake, Mungu mwenyezi ndo jina lake, mfalme wa ajabu ndo jina lake, mzee wa siku ndo jina lake, mshauri wa ajabu ndo jina lake, Imanueli ndo jina lake, Mungu pamoja nasi ndo jina lake, mfalme wa falme, Alfa na Omega, yeye mwanzo na mwisho, mtakatifu wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai, damu ya ukombozi, mwana kondoo wa ukombozi aliyechinjwa toka misingi ya dunia, aliyechinjwa toka misingi ya dunia. Mathayo 1:21, alikuja kuukomboa ulimwengu kutoka kwenye dhambi, alidhihirika ili aziangushe kazi za Ibilisi. Naona kazi za Ibilisi, Bwana Yesu yupo anaziangusha sasa, yupo anaziangusha sasa. Kama kuna kitu chochote ndani yako kinachomoka sasa, ni kansa inachomoka, ni ukimwi unachomoka, ni uvimbe unachomoka, ni roho ya kata tamaa inachomoka, hofu na mashaka inachomoka, roho ya kosa imani inachomoka, uovu wa kila aina unachomoka, machukizo ya kila aina yanachomoka, dhambi za kila aina zinachomoka, chochote cha giza, uongo wa kila aina unachomoka sasa. Anza kuchomoa. Kuna nguvu isiyo ya kawaida, kuna nguvu isiyo ya kawaida. Anza kugusa pale ambapo una tatizo, gusa pale ambapo una tatizo. Kama una matatizo mwili mzima, weka mkono kichwani, weka mkono kichwani, weka mkono kichwani, weka mkono kichwani. Rikakaradadadada, rikakakaradadadadada, rande kakakakaka. Weka mkono kichwani, weka mkono kichwani, weka mkono kichwani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunatangua kila alama, tunatangua kila ishara, ishara katika usingizi, ishara katika usingizi, Kila roho zilizokamata, kila roho zilizokamata maono, kila roho zilizokamata ufunuo, kila roho zinazokamata maisha, zinazoshambulia watoto, zinazoshambulia familia, zinazoshambulia madhabahu, kila roho zozote tunajitenga nazo, zinazoleta magonjwa, zinazoleta mateso, zinazotufanya tuwe viumbe vichanga kwenye ulimwengu wa roho, zinazotufanya tuwe na usingizi, zinazotufanya tushindwe kuomba. Kila roho zozote, kila roho zozote tunazitangua kwa jina la Yesu Kristo. Anza kutangua, anza kuharibu, anza kuteketeza, anza kuvunja, anza kuharibu. Rikanarakaya rande kakaya rikakaradada rikakaradadada rikakaradadada rikakaradadada. Kila roho yoyote, roho za ukoo, roho za kifamilia zote zinakuachia, kwenye shingo lako zinakuachia, kwenye kifua chako zinakuachia, kwenye nyonga zako zinakuachia, kwenye miguu yako zinakuachia, kwenye tumbo lako zinakuachia, kwenye ufahamu wako zinakuachia. Kila kisicho cha Mungu, kila pando lisilopandwa na Mungu sasa hivi limeshang'olewa. Naona malaika Mikaeli yupo analing'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa watoto wako yapo yanang'olewa. Weka mikono kama una watoto, weka mikono juu ya watoto wako, weka mikono juu ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Weka mikono au nyosha mikono kwa ajili ya watoto wako kama uko mbali nao. Rika na rakaya dada rakakakakakaka. Kuna nguvu inatembea, nguvu isiyo ya kawaida, nguvu isiyo ya kawaida. Madhabahu za Mungu zimeshashuka, gurudumu la moto imeshashuka, keruba ameshashuka akiwa na kiti cha rehema, akiwa na kiti cha Bwana. Ayayayayaya, ayayayayaya, ayayayayaya. Naona nguvu ya rehema, naona nguvu ya rehema kwa uzao wetu, nguvu ya rehema kwa wazazi wetu, nguvu ya rehema kwa ukoo wetu, nguvu ya rehema kwa madhabahu ya Bwana, nguvu ya rehema kwa kanisa la Tanzania, kwa kanisa la Tanzania, kwa kanisa la Tanzania, kwa watumishi wa Mungu, kwa watumishi wa Mungu, nguvu ya rehema kwenye mitaa yetu, nguvu ya rehema kwenye familia zetu, nguvu ya rehema kwenye miili yetu, nguvu ya rehema kwenye uzao wetu. Ayayayayaya, nguvu ya rehema, nguvu ya rehema. Rikakakakayaya, rikakakakayaya, randededededede, rikabababababa, rapapapapa, rapapapapa, rikakayaya, randarakakakaka, randarakakakaka. Naona ndimi ya moto, naona moto, naona upepo, naona radi, naona ngurumo, naona sauti, naona sauti ya baragomo, naona sauti ya baragomo, naona sauti ya maji mengi, sauti ya maji mengi. Naona uso wa Yesu Kristo, naona jua la Yesu Kristo, naona moto wa Yesu Kristo, naona upanga wa Roho Mtakatifu, naona mshipi wa dhahabu, naona vazi refu, naona miguu iliyosuguliwa na shaba. Unavikwa kila mtu, anavikwa mtoto, anavikwa mama, anavikwa baba, yanavikwa madhabahu, wanavikwa, unavikwa sasa. Ayayayayaya, rikanamonia rada. Anza kuamini. Kama una hofu, ondoa hofu, anza kuliamini neno la Bwana, anza kuamini sauti ya Bwana. Yesu yuko hapa, nguvu zake ziko hapa, mamlaka yake yuko hapa. Jeshi la malaika, jeshi la malaika, malaika Fanueli ameshafika kwa jina la Bwana. Malaika Ragueli ameshafika kwa jina la Bwana. Malaika Sarakaeli ameshafika kwa jina la Bwana. Malaika Yurieli ameshafika kwa jina la Bwana. Malaika Remieli ameshafika kwa jina la Bwana. Malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Gabrieli, malaika Gabrieli, malaika Gabrieli, malaika Rafaeli, malaika Rafaeli, malaika Rafaeli. Mbingu imeshafunguka, mbingu imeshafunguka. Neno la Bwana ni roho tena ni uzima. Maneno ya Bwana ni roho tena ni uzima. Mungu hutuma neno lake likawaponya wote. Hakuna kansa tena, hakuna uvimbe tena, hakuna magonjwa tena, hakuna giza tena, hakuna roho za giza tena, hakuna roho za kichawi tena, roho za kushambuliwa hakuna tena, roho za kushindwa kwenye ulimwengu wa roho hakuna tena, roho za kufunga ufahamu, roho za kufunga ufahamu, roho za kufunga maono hakuna tena.
Kila magonjwa, kila maumivu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, hakuna tena. Kila ugonjwa kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, hakuna tena. Kila giza limeshaanguka, kila giza limeshaanguka, kila giza limeshaanguka. Roho za mafunuo sasa zinashuka, roho za uponyaji sasa zinashuka, roho za uponyaji sasa zimeshashuka, roho za kututoa kwenye mashimo zimeshatoka. Tangua, tangua, tangua alama zote za kiganga, tangua alama zote za kichawi, tangua alama zote. Maana Isaya 44:24 mpaka 26 inasema Mungu ni Mungu wa mbinguni anayezitangua ishara zote za uongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma yenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Lakini amesema Isaya 42:22 akasema watu hawa ni watu walioonewa, wamewekwa kwenye mashimo, wameteketea, lakini Bwana ndo ametuweka. Lakini leo anatukomboa, leo ametukomboa, dhambi zetu zote zimesamehewa, rehema imeshafika kwa jina la Yesu. Maana Isaya 49:24 mpaka 26 anasema, je, mwenye aliye hodari anaweza kunyang'anywa mateka yake? Lakini yeye anasema hata yule jeshi la wafungwa halali waliofungwa leo wanaokoka, maana anateta na hao wanaoteta nasi, nasi anatupa wokovu. Naiona nguvu ya wokovu, naona nguvu ya wokovu, naona Yesu mwenyewe anateta na maadui zako. Yesu mwenyewe anateta na roho za uasi. Roho Yesu mwenyewe anakemea kila giza. Malaika Mikaeli akamwambia, na Bwana akukemee, na Bwana akukemee, na Bwana akukemee. Yesu yupo anakemea, Yesu yupo anakemea. Kila ugonjwa umetoweka. Wote waliomwendea Yesu walipona wote. Ninaamini katika uponyaji, naamini katika nguvu ya Mungu, naamini katika wana wa Mungu, naamini katika mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, familia yetu ni wana wa Mungu, sisi ni wana wa ushindi, wana wa ufalme. Kataa kuwa mtu wa kawaida, kataa kuwa mtu wa kawaida, kataa kuwa mgonjwa. Sema mimi nina afya, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mshindi, nimebarikiwa kwa jina la Bwana, nimetakasika kwa jina la Bwana. Mimi sio mtu wa kawaida, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Maana imeandikwa, mwabudu Mungu peke yake. Maana imeandikwa, maana imeandikwa, maana imeandikwa. Kwa jina la Yesu Kristo, usimjaribu Mungu wako. Anza kumwamini Mungu, usiwe na shaka, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Nguvu iko hapa, nguvu ya Mungu mwenyewe, nguvu ya Bwana mwenyewe. Si mimi nayeponya, yupo mponyaji, yupo Yesu Kristo. Yeye ndo mponyaji, yeye ndo mfariji, yeye ndo mwenye nguvu. Yupo Roho Mtakatifu, amesha kufariji, amesha kutakasa sasa, amesha kufungua sasa, amesha kufungua sasa. Roho Mtakatifu tunakuita, Mtakatifu tunakuita, Bwana Yesu tunakuita kwa jina la Yesu Kristo. Baba tunakuita kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wako naomba washuke sasa, magurudumu ya moto, maserafi na makerube, maserafi na makerube. Kila ugonjwa unang'olewa, ugonjwa unang'olewa. Naona malaika Mikaeli yupo anang'oa, yupo anang'oa na kuchinja na kuharibu, yupo anang'oa. Aya ya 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 rika na da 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 re bo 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 ri pa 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 ri pa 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 sande koka kara dada arahasede hosia sande kokare odia ribusi kakande kaya sande kodikare odia haya kasende kosidiu riburi andarakaya da. Leo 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 ni leo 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 ni leo. Msema kesho ni mwongo. Leo ni leo, leo ni leo. Msema kesho ni mwongo. Wote waliomwendea Yesu walipona pale pale, walipona pale pale. Leo uvimbe unayeyuka, leo kansa inayeyuka, ugonjwa unayeyuka, chochote cha giza kinayeyuka. Tunakuwa wazima na tumeshakuwa wazima, maana Yesu aliniahidi kwamba imeshakuwa, kwamba imeshakuwa. Rikanara kayada, watoto wetu imeshakuwa, familia zetu imeshakuwa, watoto wetu imeshakuwa, uzao wetu imeshakuwa, madhabahu ya Bwana imeshakuwa. Rikanara kayada, rikakakakaya dada, basende kosiada, rikanara kaya deosia, Sande kokobodihudia. Ayayayaya. Naona jeshi la uponyaji, jeshi la uponyaji, jeshi la ufungulivu, jeshi la baraka, jeshi la neema, jeshi la ushindi, jeshi la ulinzi, jeshi la baraka. Rinkanarakaya. Tunaomba kwa jina la Bwana, tunatamka kwa jina la Bwana, maana Mithali 18:20-21 anasema kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake, watakula matunda yake. Tunamwadhimisha Bwana, tunamsifu Bwana. Maneno yake ni taa ya miguu yetu, maneno yake ni ukombozi, maneno yake ni afya, maneno yake ni uzima, maneno yake ni ushindi, maneno yake ni maneno yake ni nguvu isiyo ya kawaida, nguvu ya kawaida isiyo ya kawaida. Yohana 1:1-6 anasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Kuna nuru inayong'ara gizani, wala giza halikuiweza. Rikanarakaya da. Kila ukoo, kila ukoo, kila ukoo nuru imewaka, kila ukoo nuru imewaka, giza limetoweka. Miili yetu, ndani ya miili yetu nuru imewaka, ugiza limetoweka, magonjwa yametoweka, roho za kukosa mafunuo zimetoweka, roho za giza zimetoweka, roho za ndoto mbaya zimetoweka, roho za kushindwa zimetoweka, roho za kukosa mwelekeo zimetoweka, roho za udhaifu zimetoweka. Kuanzia sasa tunawasha taa, tunawasha taa kwenye koo zetu, nawasha taa kwenye koo zetu kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, mfalme wa falme, Mungu wa miungu, Mungu wa miungu. Kila pepo tunakukemea, wewe ugonjwa tunakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe jini ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mchawi ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mkuu wa giza, jeshi la pepo wabaya ninakukemea. Wewe pepo mbaya, wewe mfalme wa giza, wewe mfalme wa giza, wewe mkuu wa giza, wewe mfalme na mamlaka, ninakukemea sasa. Achilia mwili huu, achilia mwili huu, achilia mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Achilia mwili huu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achilia madhabahu haya kwa jina la Yesu Kristo. Achilia nyumba zetu kwa jina la Yesu Kristo. Achilia kila mahali, achilia njia zetu, achilia anga zetu, achilia mashariki na magharibi. Rika na rakaya dada, achilia wadogo zetu, achilia wakubwa zetu, achilia watu wako Bwana Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo mchafu unakemewa sasa. Wewe roho chafu ninakuhukumu. Wewe roho ya magonjwa ninakuhukumu. Wewe roho ya kisasi ninakuhukumu. Toka, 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 mwachie, toka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Mighty name of Jesus. Kila giza dakika hii yeyuka, kansa ya kila aina yeyuka, ugonjwa wa kila aina achia haraka, toka pepo, pepo na kuapisha dakika hii, roho ya kisasi ya ukoo kwa jina la Yesu Kristo, dakika hii mwachie haraka, haraka sana. Mighty name of Jesus. Kila ugonjwa tapikwa sasa hivi, unatapikwa sasa hivi, sio kesho wala kesho kutwa, ni dakika hii, sekunde hii hii, si kesho wala kesho kutwa. Ninakuapisha kwa jina lipitalo majina yote, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Toka haraka, toka haraka, tapikwa haraka. Ugonjwa huna mamlaka juu ya Bwana Yesu Kristo.
Toka haraka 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 haraka, unatuchelewesha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa majeshi, rikanda rakayada sende kokarebodiada. Naona malaika Mikaeli, naona malaika Mikaeli yupo anakusaidia, yupo anakusaidia kuchomoa kila giza, kuchomoa kila chochote kilichopachikwa, kilichopachikwa. Amesha kurehemu Bwana, amesha kurehemu Bwana. Kwa jina la Yesu ninakuombea rehema, ninakuombea rehema, ninakuombea rehema, ninakuombea rehema kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Yesu Kristo. Baba Mfalme, Mungu mwenye nguvu, dakika hii naona, dakika hii naona kila chochote kisicho cha kimungu kipo kinayeyuka, kila pando lisilopandwa na Bwana toka haraka haraka sana, haraka mno sasa hivi. Tapikwa, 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 tapikwa. Leo lazima kieleweke, leo lazima kieleweke. Mbingu imeshafunguka, mbingu imeshafunguka. Elia aliomba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya kilichoshikilia maisha yako sasa hivi kiondoke haraka kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofunga maisha yako, popote pale unaponisikiliza, uko ndani na nje ya Tanzania, anza kutapika kila chochote kisicho cha kimungu, anza kutapikwa, anza kutapikwa, anza kutapikwa. Toka, toka haraka, toka, toka haraka. Roho wa Mungu yuko ndani yako, Roho wa Mungu yupo anakuhudumia, Roho wa Mungu yupo anakuhudumia. Namwamini Mungu, namwamini Mungu wa miungu, namwamini Yesu Kristo, namwamini Bwana Yesu Kristo. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ndo mponyaji, yeye ndo nuru. Jina lake halijawahi kuaibika, jina lake halijawahi kushindwa. Yeye ni Mungu anayeamini, yeye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka. Hakuna kama wewe Bwana mkubwa, niko ambaye niko, hakuna kama wewe. Achilia uponyaji, nami natamka unatoka kwenye vifungo sasa, kila kifungo cha kila aina. Toka Misri sasa unaingia Kanani. Kijiti cha moto kimeshafika juu yako, kijiti cha moto kimeshafika juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho hakikuteketea, kile cha Musa kilichowaka wala hakiteketei, sasa kinakuondoa kwa jina la Yesu. Kama fimbo ya Musa ilivyogawanyisha bahari ya Shamu, kama moto kutoka juu ulivyoshuka ukaramba wale akida, na sasa moto unashuka kutoka kwenye madhabahu, unaramba kila magonjwa, unaramba kila hasara, unaramba kila laana, unaramba kila mateso. Rikanarakaya dada ribusikarehodiada ranehasendekosiada reka, pokea uponyaji. Kila giza toweka haraka, sio kesho wala kesho kutwa, sio kesho wala kesho kutwa, maana sikubali mpaka leo kieleweke, maana sikubali mpaka leo kieleweke. Mbingu imeshafunguka, mbingu imeshafunguka, mbingu imeshafunguka. Naona malaika wanakuhudumia, naona malaika wanakuhudumia, naona malaika wanakuhudumia kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa siku, mzee wa siku, Bwana Yesu Kristo, mwenye kichwa cheupe, mwenye kichwa cheupe, mwenye uso wa moto, mwenye uso wa jua linalowaka kwa kiwango cha juu, linalowaka kwa kiwango cha kutosha, rindi kakaya da, mwenye macho ya moto, macho ya moto, macho ya moto yanakumulika sasa, macho ya moto yanakumulika sasa, macho ya moto yanakumulika sasa. Kila kisicho cha kimungu ndani yako kipo kinatoka, kipo kinakimbia, kipo kinafumuka, kisicho cha kimungu. Naona upanga wa Yesu umesha kufikia hapo, upanga wa Yesu Kristo umesha kufikia hapo, upanga kutoka kwenye ulimi wako, upanga, upanga, upanga ndani yako, unanywesha damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Naona damu ya Yesu upo unainywa, inaondoka damu ya ukoo, zinaondoka damu za visasi, zinaondoka damu za laana, damu za laana zinaondoka. Damu ya Yesu upo unakunywa, upo unakunywa sasa, upo unakunywa sasa, upo unakunywa sasa.
Upo unakunywa sasa, upo unakunywa sasa, upo unakunywa sasa, upo unakunywa sasa. Damu ya Bwana Yesu, damu ya Bwana Yesu, damu ya Bwana Yesu. Naona kila kisicho cha kimungu kipo kinatoka sasa. Anza kutapika, anza kukitapika. Chochote cha giza leo vinatoka, maburunguti yote yanatoka, mauchawi yote yanatoka, ibada za sanamu zote zinatoka, ibada za wafu zote zinatoka. Jina jipya unapewa, jina la zamani linatoka, linafutwa jina la Mahirane, linafutwa jina la Godeliva kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Umeitwa Esther, umeitwa Esther, umeitwa Esther. Ninalifuta jina la Mahirane, ninalifuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikanarakaya, rikanarakaya, jina la ukoo limeshafutwa sasa. Umeandikiwa jina jipya, umeandikiwa jina jipya, umeandikiwa jina jipya, jina la mwenye kibali, jina la nyota, kwa jina la Yesu Kristo, jina la mwenye kibali, jina la mwana wa Mungu, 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 jina la mwana wa Mungu. Majina yote ya ukoo yameshafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Majina yote ya kurithi yameshafutwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila majina yote ya ukoo, kila majina yote ya kurithishwa yameshafutwa. Kila element zote zimeshafutwa, kila element zote zimeshafutwa, kila element zote zimeshafutwa, zimeshafutwa. Ayayayayayaya, ayayayayaya. Umewekewa jina jipya, umeandikiwa jina jipya. Kila yeyote mwenye jina la ukoo aliyerithishwa jina lolote limeshafutwa, limeshafutwa. Kila element zote za ukoo zimeshafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Naona malaika wapo wanafuta, naona malaika wapo wanafuta, naona Roho Mtakatifu yupo anafuta, anakutakasa na kuandika jina jipya, jina la Yesu Kristo, jina la Bwana wa mabwana, jina la mfalme wa wafalme, jina jipya asilolijua mtu, jina jipya asilolijua mtu, labda yule aliyelipokea, labda yule aliyelipokea, labda yule aliyelipokea. Haya, pokea jina jipya.